Sasa mkaribishe Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Musa Kibiku, wewe ndio uje umkaribishe mgeni rasmi.
Chukua spika, hebu tengeneza vizuri kwanza. Sauti yangu inatosha. Sallallahu ala Muhammad. Mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Wasaidizi, simamisheni kila kitu. Habari ya kugawa chochote sasa isimame. Naomba mnisaidie. Shughuli ya leo ni ya mkuu wa mkoa. Sisi tulimaliza jana. Maana ya BAKWATA kuandaa mabaraza haya kama mjuavyo, kwa sababu BAKWATA ndio daraja kati ya Waislamu na serikali yao. Hili ndio baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Serikali inapotaka kuuliza kwa Waislamu, inamuuliza mtu anaitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Serikali ikitaka kuuliza watu wa mpira, inaiuliza TFF. Serikali ikitaka kuuliza Wakatoliki, inaiuliza TEC. Yaani kuna mabaraza ambayo ndio daraja kati ya watu na serikali yao. Sasa BAKWATA imeweka utaratibu huu kwa maana ya kwamba siku ile ya Idi tunaposwali kwenye baraza la Idi ni nafasi ya watawala wetu, viongozi wetu. Kama mlivyoona jana, tumepata nafasi ya kusikiliza maelekezo na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa ngazi ya mkoa, nafasi hii ya ndugu wetu Saidi Mtanda. Na tuna bahati mbili, kwanza mkuu wa mkoa, lakini ndio imefika. Kwa kuwa ndio imefika, Mungu kampa bahati, kapokelewa na makubwa mawili, kapokelewa na Kwaresma kumalizika, kapokelewa na Ramadhani kumalizika. Hii ni ishara kwamba tunafaulu chini ya uongozi wake. Naomba utulivu, acheni kugawa chochote kwanza, tumsikilize yeye. Na naomba wasaidizi wangu pale, fungeni milango. Tumekuwa na utamaduni, tunaenda kwenye shughuli za watu lakini kuziharibu. Mgeni alioitwa hajaongea, hajaondoka, wewe umeshakaa kwenye kiti alafu unaondoka. Sio ungwana. Na wasihi, onyesheni ungwana wenu na ustaarabu wenu. Leo onyesheni ungwana wenu, endeleeni kuonyesha huo ungwana. Hata msaidie Mtanda ama aseme kweli, kama mlivyoitikia kwa wingi, mmeonyesha kwamba mko chini ya viongozi wenu walio salama. Mmetuma ujumbe kwamba Mwanza iko salama katika dini. Mnawatii viongozi, ndio maana mmehudhuria kwa wingi kwa kiwango hichi. Naambiwa mpaka nje kule mna watu. Sasa mlango usifunguliwe kwanza, na mtu atakayetoka tutamtaja jina, tutamtangaza. Swahili tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kwa mkadima. Sasa na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba msome bango letu. Bango linasema hivi: Baraza la Eid el-Fitri tarehe 11 mwezi wa 4 2024, mwafaka na tarehe 2 Shawwal, yani mfungo mosi, Ramadhani 1445. Mgeni rasmi leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda. Ujumbe wetu sisi kama BAKWATA tuna mambo matatu. Na haya matatu mawili tunapata kwenye Baraza la Eid la Taifa. Moja la Mheshimiwa Mufti, ewe Muislamu, endeleza mazuri uliyoyaishi ndani ya Ramadhani. Huo ni ujumbe na msisitizo wa Mheshimiwa Mufti. Ewe Muislamu, endeleza mazuri uliyoyaishi ndani ya Ramadhani. Tena kutambua wenyewe. Tuseme wote. Ewe Muislamu, tuseme wote. Ewe Muislamu, endeleza mazuri
Endeleza mazuri
Pili ni ujumbe wa Rais. Jana Mheshimiwa Rais kazungumza mengi mazuri, lakini amesisitiza juu ya swala la ulipaji wa kodi. Tumeweka hapa kwenye ujumbe. Ewe Mtanzania, endelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Tuseme wote, ewe Mtanzania, endelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba utufikishie salamu kwamba Waislamu wa mkoa wa Mwanza tumepokea hotuba zote mbili, hotuba ya Mheshimiwa Mufti na hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe furahi tu. Hakuna mkoa uliopokea hotuba zile isipokuwa mkoa wako wa Mwanza. Alafu msiogope kupiga makofi. Kuna mtu anasema oh, kupiga makofi sio mila yetu. Oh, unajua mimi nilikuwa Misri juzi. Imeandikwa na serikali ya Misri tukamwakilisha mufti wa Tanzania. Kuna duniani kuna sehemu kuna ugaidi ya dini ya Kiislamu kushinda Misri. Yuko waziri au kafu pale, watu wakisema mtu kitu kizuri, mtu anashangilia. Sasa kama tuko gerezani, sasa tuko motoni, mambo ya Uislamu ule wa unyonge nini na nini na tena hapa ndio. Kuna watu wanaona wanadamu, kupiga makofi, tutakuwa tunashangilia bila wengine na nani? Ama kila kitu tunawachia wengine, kila kitu wengine, kila mtu anaona kama ya kwao. Kule yetu wote, swali tu. Basi kuna usikie tunapiga makofi furahi. Sasa ya tatu tumesema shiriki uchaguzi mdogo wa serikali za mtaa 2024 kwa amani na utulivu. Wewe Muislamu Tanzania, shiriki uchaguzi huo. Una uwezo wa kugombea. Mwelezi wa CCM amesema wanataka CCM, lakini kama iko mingi chochote nendeni. Kama inakupendeza CCM, nashusha sauti kidogo. Kama inakupendeza CCM, nenda. Sina maana hiyo, kwa maana vyama vyote tunaweza kuenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wazee hapa wa mkoa wa Mwanza chini ya Mzee Omar Kamera wameandaa zawadi ya kukaribisha katika mkoa wa Mwanza, lakini kwa maelekezo yako na umetuelekeza vizuri, umesema ni vizuri useme chochote alafu wazee wako wakupokee. Na mwisho tunakuomba, tunao harakati ya ujenzi wa vituo vya afya pale kwenye hili jana tulisimamisha zoezi. Kwa naomba wakati wao unazungumza kimya kimya, uongozi wetu, wale vijana wetu ofisi ya Sheikh wa mkoa, wawili au watatu, mgawane maeneo haya kupita kimya kimya. Mtu anainua mkono, unamsogelea, kama ana ahadi anatoa, kama ana keshi anakupa, ili mkuu wa mkoa akimaliza tusiwe na maneno tena mengi. Yeye hatuwezi kumpa kazi mkuu wa mkoa akae hapa anawachangisheni. Natakiwa kuunga mkono mambo yake mazuri. Swali mkuu. Kwa hiyo wale vijana, nataka wale tu vijana wengine pandeni huku juu, mmoja apande juu anachukua ahadi au keshi. Sasa tunataka milimita 16 za nondo, tunataka simenti, tunataka hichi na kile. Kwa naomba hiyo hivyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vijana wetu, tuna umoja wetu wa walimu wa madrasa unaitwa UWAMA. Kwa kutambua walimu wa madrasa kazi wanayoifanya, BAKWATA mkoa kwa kushirikiana na The Rock Solution chini ya mkurugenzi wake anaitwa Zakaria Nzuki, lakini pia kwa kiasi fulani Mneki Bwana Jamali, BAKWATA tumeamua kuwapa zawadi UWAMA, na watakayenufaika leo ni Khatibu Ramadhani, Hamisi Abubakari, Amiri Zuberi, Amani Ibrahim, Rajabu Musa, Ahmadi Faibu, Rajabu Mkumbila, Haji Salum. Lakini pia kwa mtazamo upande wa kina mama waliowakita kwa kazi nzuri wanayofanya, zawadi hiyo pia itaenda kwa mama yetu Binti Musa, na itaenda kwa sababu ya utendaji, itakwenda kwa Misikiti Abubakari, na zawadi hiyo itakwenda kwa mzee wetu baba yetu Hussein Mkusasa. Hizo zawadi utazitoa baada ya hotuba yako. Lakini pia hizo zawadi tatu Zawadi nne, moja itatolewa na wazee, zawadi moja itatolewa na meya wetu mpya wa Ilemela, mama yetu Umu, atapewa heshima ya kutoa zawadi kwako. Ya pili, tutampa kijana mchapakazi mwenye uelevu mkubwa, mwanasheria Peter Bega, mwezi wa Ramadhani ukifika anaitwa Abdurrahman, atapewa heshima hiyo ya kukabidhi zawadi hiyo. Na watatu, mama yetu Aya Lady Mraatul Hadid, mama yetu Amina Makilabi atapewa heshima ya kukupa zawadi hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja, mtu asiwe na haraka kuondoka, lazima uyashuhudie hayo. Swali mimi naona niyaseme hayo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kusema kweli nimpongeze, unachoka sana, kazi zako nyingi, lakini umeendelea kusimama na jamii. Nimepewa taarifa kwa muda mfupi umeshaingia makanisani kuwasalimu, umeshaenda misikitini kusalimu, umekuwa kiongozi wa mfano. Sisemi waliopita hawakufanya hayo, walikuwa wanafanya, si umeelewa lugha yangu? Walikuwa wanafanya, lakini wewe umefanya sana. Ndani ya siku tatu utatembea maeneo yote hayo. Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, nimesahau kidogo, Afisa hapo ndio mwenye uwezo wa kurekebisha. Kaja haraka sana, nitaja meya. Hakuna meya anaitwa Umu, ni mkurugenzi. Sasa huyu ndio anaweza kuparamia. Mungu akubariki, lakini na ushauri vizuri. Mama yangu ni Umu, samehe, kwa cheo cha kisiasa kwa ni mtendaji na mteule wa rais. Kwa hiyo isiwe na maneno mengi, nitaka tufafanue hii muone uzito wa mambo na tuondokane na haraka. Na mambo haya kwa Mwanza tumeyaasisi, sio kwamba tumeyaanzisha upya, tumeyaendeleza, tuliwakuta wazee wetu wanayafanya, kina Sheikh Salim Mfereji, Sheikh Idris Omar, Muhammad Salum Bala na wengine. Sisi tumeamua kuyaendeleza, lakini kwa mkoa wewe umeachia baraka. Tunakuomba kila mwaka Mungu akuweka Mwanza, na tunaomba akuweke, uendelee kutuunga mkono kama ambavyo unaendelea kutuunga mkono. Semeni amin.
Amin.
Na mwisho, kama kawaida yetu, tutafanya dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya tunazo, hadithi tunazo, lakini leo ni siku yako wewe. Leo ni siku yako wewe. Leo ni siku ya serikali yenyewe kuzungumza kwenye baraza hili, kwenye mimbari hii ya Waislamu, inaongea na Waislamu, lakini kupitia kwao utaongea na Watanzania. Kama rais alizungumza jana, ameongea kwenye baraza la hili, lakini ujumbe ule ni kwa manufaa ya Watanzania. Kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa kwako, na kwa namna tunavyotambua thamani yako na mamlaka yako, naona umma sasa uko tayari kusikiliza. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Aya, tuketi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.